Wafanye kazi nzuri kama walivyozungumza department ya burudani na pia walivyozungumza watu wa masoko. Ujue sio kwa ajili tu watu wa burudani. Dodoma TV inaenda kubadilisha mfumo mzima wa uchumi wa Dodoma, kwa maana kwamba biashara zitakuwa, watu wa entertainment pia watakuwa, kama watu walikuwa wanawasikia wakina Nito, wakina Wise, wakina Papa, sasa hivi watawaona live kupitia television ya nyumbani. Bahati nzuri pia asilimia kubwa ya vitu vilikuwa vinachezwa katika kipindi hichi cha mpito, kazi za Dodoma zimekuwa ni nyingi zaidi. Kwa hiyo inawapa watu nguvu ya kuendelea kufanya kazi na kutoa kazi zao vizuri zaidi. So naamini huu ndo muda sahihi ambao wana Dodoma kwa ujumla tulikuwa tunausubiria, na muda umefika, na tunawashukuru uongozi wa Dodoma FM na Dodoma TV kwa kazi nzuri mko mnaifanya, na tunaamini tutakuwa pamoja kama walivyosema nyinyi chini ya Monga, basi na sisi tunasema hivyo hivyo chini ya Monga. Yeah.
Asante sana Bwana Frank Music.
Shukrani sana.
Yeah, kabla sijafika tamati kuna mtu muhimu sana. Huyu ni meneja wa Micharazo Time. Natamani tuweze kumtazama hapa na atuambie mawili matatu kuhusiana na mikakati yake kuelekea sasa kwenda kuanza vipindi upande wa TV. Burudani zitakuwaje? Wasanii wajiandae kupokea kitu gani? Mengi atayazungumza hapa, mimi nisimsemee sana. Huyu si mwingine, anaitwa Brenda Baptist akiwa amependeza na suti yake matata. Karibu sana. Yes, hiyo ni suti ya kiafisa kabisa hiyo. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko vizuri?
Niko salama.
Pendeza bwana na suti yako hiyo.
Asante.
Hii ni ya kimeneja hii. Ya, wewe ni meneja wa Micharazo Time ambayo imekuwa ikitibu mioyo ya watu kwenye masuala mazima ya stress, unajua vitu kama hivyo.
Kabisa.
Umekuwa ukihusika kwa sehemu kubwa sana kuratibu mipango mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha Micharazo Time. Pengine sasa tunaelekea kwenye TV. Kipi ambacho umejiandaa kuanza nacho?
Kwanza nataka kusema kwamba Micharazo Time inapenda sana kukuza vipaji vya wasanii wa Dodoma na tunataka sana wasanii waweze kufanya video nzuri zenye quality. Yaani ukifanya tu hivyo basi iko ndio kitu cha msingi. Na mipango iko mingi na sitaki kuisema, tutakuja tu kuiona kwenye TV.
Huwa nasikia hii ni taasisi hii. Kama sijakosea, si ndio?
Ndio, ndio.
Taasisi hii. Kuna mikakati mingine zaidi tu ya kutoa burudani kwa wasikilizaji na watazamaji?
Yaani mikakati ipo mingi, ninapokuambia usubiri, yaani natakiwa tu msubiri kwa sababu nikianza kusema tunapoteza uhondo wanasema.
Kwa hiyo ni swala la muda tu, si ndio?
Swala la muda tu. Surprise zipo nyingi sana na tumejiandaa, na wazungu wanasema we cannot wait.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Basi sisi tunatarajia mazuri kutoka kwenu Micharazo Time kupitia meneja wa Micharazo Time, lakini pia timu yake yote kwa ujumla. Hadi kufikia hapo kwa sasa mimi sina la ziada, tunaondoka hapa, tunarudi pale majengo, jengo la Kato Plaza. Tukutane hapo, naendelea kuitazama Dodoma TV kupitia kisimbuzi cha Star Times channel namba 113. Naitwa Pius Gayunga, kwa heri kwa sasa.